Nashukuru umefika. Wow, mi naitwa Dickson Atonya.
Oh, naitwa Magdalene.
Aha.
Yeah, natoka Lang'ata.
So, okay. Mi natoka sehemu za huko Eastleigh, Majengo huko, karibu na maslums huko hivyo.
Mhm.
So, by the way, nimefurahi umekuja. I was looking for the perfect match. By the way, mimi niko single kwa saa hii. Hapo mwanzoni nilikuwa nina bibi.
Mhm.
Kwa njia zisizoeleweka tukaachana because unajua pia unaambiwa ukiachwa achika.
So umekuwa single for how long?
Lakini it's almost 6, 7 years huko hivyo. Nina watoto watatu.
Mm.
Niko na watoto watatu. So hiyo ndo nimeona kitu ya kwanza nikuambiage nikitafuta the perfect match. Niko na watoto watatu ambao
Ah, lakini watoto watatu, mi siwezi lea.
Sio mambo na kula. Si ni kulea ni sisi sote tutalea.
Yeah.
Mm? My dear, ni si why?
Lakini mimi siwezi lea watoto watatu, ni wengi.
Si ile kitu iko tunaweka pamoja, alafu kisha nawe nakuzalisha mmoja.
Mm. Sa uko nao ama alienda na bibi?
No, hajaenda na bibi, si ni wangu. Sisi kama Waluhya, first of all, sisi kama Waluhya tunajikalishaga na watoto wetu.
Mm.
Wewe ukiamua kuniachia, nabakia na wao, lakini pia ukiamua kwenda na wao, tawasaidia mbele ya safari, sababu ni wangu, siwezi wawacha.
Alikuachia. Mhm.
Unaona?
Shida mi siwezi walea.
But katika hiyo hali tu, maybe tukiendelea kuzungumza, labda roho itashuka chini, at least tuone ni wapi tunaweza saidiana.
Mhm.
You can chip in at least tukawalea pamoja, alafu nikukuongezea kengine kamoja ama wawili hivi, na maisha tunayasukuma.
But ungekuwa na mmoja angekuwa sawa, lakini uko na watatu, hao ni wengi sana.
Ah. But I'm the one who's catering for them, my dear.
Mhm.
Mimi ndo nitawashughulikia kwa kila kitu. Ile ambacho utafanya tu ni kuwapa mapenzi ya mama. Hmm?
Saa unafanya job wapi?
By the way, mimi ni mpishi.
Mhm.
Nafanya kazi ya hoteli. But hata hivyo nilikuwa napanga kufungua hoteli yangu. So hata katika hiyo hali ndio nilikuwa natafuta the perfect match. Angalau hata kama ni kufungua hiyo hoteli, inaweza kuwa pia na manager mwingine.
Mhm.
So nakuwa tunakuwa managers wawili, manager wa watoto na managers pia wa hoteli, na maisha tusukume.
Hoteli.
So ukishaanza kwa mapema kuniambia kwamba hai watoto niwarudishe kwa mama, unafikiria hiyo maisha?
Eh, kwangu itakuwa noma sana. Juu mi siwezi lea watoto watatu.
By the way, unafanya nini kwa maisha?
Mi nafanya modeling. Mhm.
Modeling.
Mm.
Oh, that's why. Ma models hawapendi kulea watoto.
Hapana, si wanapenda, lakini wako ni wengi.
But unajua kitu moja ile si ati na kujudge, but karibu endelea kula. But ile kitu si ati na kujudge.
Asante.
Unajua ukitaka kupursue kwanza hiyo career modeling, I think kuna mambo ambayo huwaga wanakuhoji vile nilionaga ama kuchunguza, wanakuhojigi nini ambayo unataka kufanya katika maisha yako. So ukianza kutenga watu hii, do you think that utafaulu kwa hiyo modeling yako?
Hakuna kutenga.
Hmm?
Sijatenga.
Aha.
Nimesema tu as in uko na watoi watatu na ni wengi kwangu.
Yeah.
So at least ungekuwa na mmoja, ingekuwa sawa.
My dear, hapa kuna shida moja. Mi natafuta mtu wa kunituliza roho, kunipenda, na akinipenda anipende na hao watoto. Hawa watoto sitakuwekea kwa mgongo, utawabeba. Si ati wanatambaa ama utawapanguza na diaper. Wanajua kukalia poti ama kwenda kwa choo wenyewe. Unaona?
Mm.
So ile kitu iko ni wewe uje tuishi pamoja, tupendane, Unipende nikupende. By the way, nilikuwa nisha kuadmire tayari vile umefika tu kwa meza hivi. Unajua hata sasa ndo naanza kushindwa tena. Your talk sio wewe ambaye nakuona.
Ah, si nasema tu ukweli.
Nashindwa. Hmm.
Eh, nimekwambia tu ukweli.
Kweli.
Kuliko nikufiche.
Kwa hivyo nikitoa wawili nibakie na mmoja, utakubali kukuja?
Sasa ni wako, hakuna haja uwatoe. Sasa utawatoa upeleke wapi?
Si labda ni wapeleke kwa aunti yangu ama kwa uncle yangu huko.
Ah, ah. Unless tu utafute mwingine, mimi hapana.
Kwa hivyo huwezi nipenda na nimekupenda.
Mm. Ah, ni sawa, lakini mimi ah.
Wewe kwa maisha yako ungependa kupata mume wa aina gani sasa tuseme?
Ah, kwa sahii ningependa kupata chali mwenye as in chali alikuwa heartbroken, alafu saa
Exactly, hata kabla hujamaliza, I'm heartbroken.
mhm.
Sasa tena unani broke zaidi, unanivunja moyo kabisa.
Ah, ah, sijakuvunja, nimesema tu, yaani nimeongea kivyangu, venye mi siwezi taka.
So kumaanisha vile nilikuwa niko heartbroken, bado tena tu umeniwacha nikiwa broken and breaked and kuvunjika kabisa moyo.
Ah, ah, huwezi kuwa umevunjika. Mademu wako wengi utapata.
Just hiyo ni hope unajaribu kunipa, but kama nilikuwa nimekuona wewe
Aye. Sawa, ni sawa, sijakataa, lakini kitu yenye inafanya nimekukataa ni hawa watoto watatu.
vile ni vile. So ulikuwa una expect kukutana na ulipokuwa unakuja kwa date?
Na msee mwenye hajai oa, alikuwa amedate lakini hajai oa.
Na kwa hii dunia kuna mtu utakutana naye ambaye hajai date na hajai oa?
Eh, si wako?
Hii Kenya yetu
Machali si wako?
wala ako heartbroken,
Yeah, walikuwa wako heartbroken, lakini saa hizi akipata mpenzi atajua what to do.
single. Nikuuliza, ushaikuwa na mpenzi?
Yeah.
Alafu
Alafu si tuliachana?
mliachania nini?
Makosa ndogo ndogo tu.
Kama
Okay, ilikuwa hivi. Alikuwa ananicheza.
alikuwa kucheza as in
Umesema uko na watu watatu, si ndio?
sasa watu hiyo wanaingilia pingamizi wapi hapo? Hiyo pingamizi unajua hata me
Sawa, na mimi nimesema siwezi lea watu watatu.